Unamshuku bwanako ako na relationship na msichana wa kazi?
Namshuku juu mimi mfanyikazi, mtoto wangu ananiambia nampeleka daycare. Kumbe daycare wanaenda kumeet na mzee wangu.
Au,
We.
Tabia gani kafanya kwa kitanda? Eh? Unalala pochi yangu. Unalala kwa pochi yangu. Kwani unataka na familia yangu?
Yaani wewe una kuliko uosha vyombo na zimejaa pale.
Alikuwa ameniambia kwa nini? Ulikuwa unafanya nini? Alikuwa ameniambia na
Eh?
Niambie, wacha kunyo.
anataka
Niambie. Kwani unauliza mpita wangu, mzee wangu unamuuliza nini?
anataka kama Sikiza kwanza.
Anataka nini? Anataka niwamalize. Niambie.
Achana Mwachilie.
Nimwachilie kwa nini? Nimwachilie kwa nini? Ondoka hapa.
Hatujafanya kitu.
Enda kufanya kazi yako.
History ya ball nilikuwa najua.
Na sasa hivi
But sikuwa nataka huyo bibi mwingine ajue.
Na mbona sasa hivi umetoka kusema umejua leo?
Babe, mimi hata sijui nikwambiaje, lakini babe, kwa Tanzania ka kijana aje itakuwa sawa kabisa.
Kwa mzuri.
Sinajua neno nakupenda.
Haki.
Bana venye kwa beautiful jo.
Pia mimi nakupenda.
Kwani mnaambiana maneno mkiwa mmeangaliana chini, mwingine ameangalia juu?
Kasmile nako. Ni vile na shy, anashingi kuniangalia.
Ai,
Ni vile huwa na shy. Sinajua kitu venye ni beautiful. Hadi ka smile.
Mm.
Babe, hebu niangalie.
Hapana.
Si niangalie babe, kwa na shy.
Hapana, sikuangalia.
Mara moja tu babe, surely.
juu mpedi.
Si niangalie.
Hapana, si leo.
Ama unataka tu sanitize simu yako ndo nijue?
Hapana, hata sina simu.
Una simu aje?
Nilipeana.
Na kwenye yenye huwa tunaongea nayo usiku ni gani?
Nilipeana.
Hii alipeana na niko nayo.
Ulipatia nani? Tuangalie, si ndio?
Mbona wabii bwanako maneno matamu?
Babe, unani trust? Eh?
Hey.
Si unani trust? Si unajua bado nakutrust?
Nakutrust.
Si unajua tunapendana?
Eh. Mm.
Si kamtoi bado kanakuja?
Haki.
Si tuangalie basi simu yako.
Hebu kwanza akwambie maneno matamu. Mbona amwambiani maneno matamu?
Babe, hebu kwanza yeye nianzie. Yeye nianzie.
Unajua nakupenda.
Si ati najua.
Anajua aje? Si umwambie.
Nionyeshe hiyo reactions, niambie unanipenda. Nionyeshe.
Unajua ni
Mimi sijui, nionyeshe hiyo reaction.
nakupenda sana sana sana.
Hivyo tu ndo naweza kasema, hivyo ndo situations zako ziko.
Si ndio?
Surely babe.
Mm.
Hebu nipe kiss.
Hapana, si leo.
Ni sawa basi.
Baby surely.
Siku ingine.
Wewe unaonekana umpendi wewe.
Siku ingine.
Sijui mbona nakushuku.
Wacha tuangalie simu yake. Tujue tu.
Sijui mbona nakushuku.
Anita, mi best thing.
Wewe umpendi. Kupenda ni hiyo, ati nakupenda sana sana.
Si ndio?
Babe surely. Acha kuniangusha. Kwani kamtuika
Ati he, hapo hakuna mapenzi. Bro, uko sure hii mimba ni yako?
pengine tu tuangalie tu simu yake ndo ni prove. Hiyo tu ndio itaweza kaniambia.
Sasa simu kwa ni ya nini unaangalia?
Huyu madamu ako
Sio lazima uangalie kwa simu.
Simu tu ndio inaweza kaniambia. Simu tu ndio inaweza kasema.
Hey.
Eh?
Sio lazima uangalie kwa simu.
Simu tu ndio inaweza katuambia ukweli.
Njia ni mingi.
Kaa gani?
Njia ni mingi gani tujue unampenda.
Njia ni mingi za kuwa panya. Sio lazima uangalie kwa simu.
Unamaanisha? Unamaanisha?
Sawa, tuwepee njia ingine.
Njia ni mingi sana sana.
Si tuwepee njia ingine.
Sasa ndo umeambiwa na Anita utupatie njia nyingine.
Nimesahau.
Umesahau aje?
Best thing Anita tuangalie tu simu yake mara moja.
Na mbona sijui mbona unaongea hivyo? Hivyo ndivyo mnaambianaga time yenye mko happy pamoja na huko bedroom.
Okay, unajua kitu moja ni ati udema anakuwa mshy, unaona? So
Mshai hadi kukuongelesha na kuongelesha babe na kupenda sana.
hata leo ndo nimejua hivyo. Hadi ndo nastuka kwanza. Juu
Anastuka juu anajua Kenya anafanya.
unajua tukiwa kwa simu, mimi ndo wanabonga sana, unaona?
Nimeuliza kwa kitanda mkionana na yeye physically.
Physically pengine saa ya jibonge hapo. Mimi sina clue.
Labda.
Wewe unamuonaga aje? Hizo shae unasema ako nazo kwa kitanda?
Mimi face. Then tunazima lights, tunaweka ya blue. So tukiakisha blue, ndo sasa tuna romance, tuna cuddle, alafu tena hiyo story ingine tunamalizia, unaona? So babe,
Yaani kijana anaonekana anakupenda lakini wewe yuko huko.
Anita, tuangalie tu simu yake mara moja.
We watu wangu. Mimi hata jai imeanza kuniingia hata before saa 7 ifike.
Tuangalie tu simu.
Hebu niwekee password.
Babe, weka password na simu yako.
Kwani unaogopa? Kwani unaogopa Ukumbuki password?
Sikumbuki password.
Hebu weka.
Ah, sikumbuki.
Weka.
Hebu tuweke password.
Siweke.
Nayo.
Ipo.
Usidelete kitu wewe na yeye, ama unataka tuonekane. Tuna delete na mafans. First of all, umesave ni leo guys, nataka kuanza na WhatsApp. Sijui mbona akili yangu inagonga tu WhatsApp. Hadi hiyo ingine ni Santa WhatsApp, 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 WhatsApp. WhatsApp. Hebu kwanza niambie umesave aje huyu?
Babe.
Babe.
Babe, na sinaona mabebo wawili hapa hivi.
Hai, babe ni moja.
Kwani umeshaona?
Si ndio?
Umeonea wapi?
Sinaona hiyo red na ingine hapa.
Hii mwenye wamepiniwa na huyu mwingine.
Hii si DP yangu hata.
Umeona vibaya wewe.
CDP yako?
Hii si DP yangu hii.
Umeona vibaya.
Na mwingine ni nani?
Kuna babe wawili guys. Ameshaona hata before nisome.
Lakini hii si DP yangu hii.
Yako ni gani?
Pengine atuambie wewe huyu ni nani?
We kwani hujui namba yako ni gani?
Namba yangu ndio hii hapa hivi. 079298.
Usisome yote wewe na wewe. Nataka watu wakusumbua online. So guys, nasoma babe wa kwanza.
Bibi wa kwanza ni nani?
Sitasoma babe huyu. Yeye ni huyu wa pili.
Bibi wa kwanza ni nani?
Hii ni wewe.
Babe wawili.
Bibi wa kwanza ni mimi ama kwani
Ah, wewe niko na moja tu. Wewe.
Na huyu wa wengine.
na sinaona hapa hivi bebi ni wawili.
Ah, huyo simjui.
Na huyu mwenye ako na love moja ni nani?
Huyo hata sijaimuona.
Hujaimuona na mnabonganga na yeye? Wewe unasema aje sasa?
Sijaimuona mimi.
We, umeshaipatana na mtu mzito kuelezea mambo.
Anasema aje? Mpatie simu yake atu explainie.
Simpati juu atadelete.
Juu mi niko sure hii text ya pili ndo yangu. Hii text ya pili hii. Hii ya kwanza sasa sijui ni nani.
Sawa, tusome hii ya kwanza. Si umesema ya pili ni yako? Sawa. Guys, hebu tusome. Haya. Nataka kuexplain before niingie. Haya, sawa, amemwambia uko aje, niko poa. Akamwambia umeenda job ama bado uko job? Yaani utaki kuambia huyu mbebu wako umeajiriwa kazi ya nyumba.
Endelea kusoma zote, soma zote.
Haya, juu nimeona conversation ndivyo mnafanya. Akamwambia leo si uko job but nitaingia kesho jioni. Kwani una job hii gani hiyo umedanganya bebu wangu?
Kwani kuna job nyingine?
Si ndio nashindwa?
Eh?
Job. Isipokuwa hii. Sina kazi ingine.
Na huyu bibi wa kwanza tuambie
Mbona mnaongelea job ingine gani?
Sigi nilikuwa naye nafanya huko.
Mbona usimwambie uko kazi ya nyumba?
uko wapi? Hakuna jina.
Unajua kazi ni mingi, sio kazi ya nyumba tu unaweza fanya, kazi ni mingi. Unaweza uza mero nini na nini na nini.
Hebu endelea kusoma
Sikuingia na shift.
Usiku.
endelea kusoma hizo text. Leo utanijua. Mimi lazima utaniambia huyu bibi wa kwanza ni nani.
Haya. Haya, akamwambia naingia shift. Kesho mchana. Akamwambia ni sawa basi, but plan siku yenye tutapatana na wewe juu tumekawia sana. Akamwambia naona nikiwa shift ya mchana on Sunday, so tunaweza patana mchana alafu usiku niingie job. Akamwambia ni sawa babe, I love you so much. Akamuuliza haya Jesus. Akamuuliza mtoto bado anaendelea kugrow hadi
Hebu ngoja. Mtoi.
ama bado tu ni kucheza kwa
Sikiliza.
Nisikilize, kwani mko na mtoi?
ama bado ni kucheza tu kwa tumbo.
Kwani mko na
Clinic utaanza lini babe, ndivyo nianze kujipanga mapema. Akamwambia babe, nitakwambia siku yenye nitaanza clinic, bado ni mdogo wa kuanza clinic. Ha?
Kwani uko na mtoi?
Yaani huyu babe mnaongelea na yeye about mtoto.
Huyo alikuwa wa kitambo.
Wa kitambo na saizi sinaona stori za clinic. Kwani hii mimba ni ya nani?
Wewe ukumbuki wewe.
Hii mimba ni ya nani?
Mimba ni yako.
Yangu ndio unaniambia story na huyu mwingine huyu bebu wa kwanza naona story za clinic. Eh?
Yai.
Ati haya, sasa hivyo hebu Annita, hebu muuliza hizo maswali juu mimi sijui hata nimwambie aje.
Wewe jibu, shika simu.
Ah, mimi sitaki.
Shika simu yako.
Sitaki. Hebu kaa nayo, sitaki.
Sasa
Utaki nini?
Sitaki simu. Mimi niko sawa.
udemu uko mtoxic always.
Si simu ni yako.
Hey, sichukui mimi. Kaa nayo nimekupe.
Sitaki simu zako.
Sitaki.
So explain basi huyo babe wa kwanza ni nani?
Alikuwa kitambo.
Na story za clinic zinatokea wapi?
Tuliachananga naye kitambo.
Hata ndo maana nakushuku. Mimi udem nakuwa nimemshuku always. Nakuwa nimemshuku.
Mambo zenyu.
Si mambo zetu, hadi yeye ni asonge. Mimi sitaki hizo story za clinic utaniambia ama uniambie?
Nitakumbuka
We, nani huyu unaita babe? Na nani mnaongelea about mtoto?
Huyo alikuwa classmate wangu.
Classmate na kwani
Sawa, classmate mkakuja mkapendana na mka have sex na mkakuja kupata ball.
Tukapendana, tukaoana,
Juu hata hiyo mimba yenye iko kwa tumbo naishuku.
Si ndio hiyo anaongelea?
Naishuku sana. Ndio hiyo? Si ndio hiyo?
Ama akona mtoto mwingine maybe.
Ilikuwa ni yako, wewe wewe
Ya, wewe unasema nini wewe?
Na si mnaona mkiongelea na yeye. So hapa tuko 50-50, hatujui ni ya nani. Akiwa unalala na huyo mwenye una save babe na huyu.
Ya mimba sio Sio yangu.
Mimi hata mimi sikumbuki ni ya nani.
Naishuku. Mimi naishuku.
Wewe ni wewe unajua ni nani.
Mimi naishuku sana.
Sikumbuki ni ya nani.
As a mother.
Hiyo mimba naishuku.
Sikumbuki ni ya nani. Jua.
Ukumbuki ni ya nani na naona hapa hivi text zimejiandika hapa hivi kwa clinic.
Sikumbuki ni nani.
Ukumbuki ni nani na naona text zimejiandika clinic.
Siku zilikuwa mingi, huwezi kumbuka ilikuwa siku gani.
Kwani simu inakanga hivi chini inaanza kujitype?
Why? Wewe hujui.
Sijui nini, si unifundishe basi.
Nafaa kujua.
Si ndio mjanja, si unifundishe basi.
Nafaa kujua tu.
Ndio maana huwa nakushuku. Hiyo mimba, hiyo mimba. Asikia ndio wewe mwenyewe ukai kwa hii nyumba. Mimi sikudanganya, usikii ukai kwa hii nyumba.
One day one time.
Usikii ukai kwa hii nyumba, mimi sikudanganyi.
One day one time inafanya nini?
Siku moja tu ya masiku. Asikie tu pa.
Na si uniambie saa hizi. Eh? Ati si uniambie saa hizi basi. Eh?
Namuona kichwa, acha hivyo.
Unaumwa na kichwa juu ya kenye umejua umefanya, si ndio? Eh?
Usikie story ya clinic lazima uniambie leo.
Ni kliniki mambo na mtoto wanaulizana wataanza kliniki ya mtoto lini ama bado tu ni kucheza na cheza kwa tubo hajaanza kuenda kliniki. Nani huyu mnaongelea na yeye huyu?
Jota kadalili kama uko nyasi sijaanza kukaona, unaona?
Ilikuwa joke, ilikuwa serious. Ilikuwa joke.
Mimi sijui nikwambie aje.
Please mnaitana hadi babe. Unaambiana, unamwambia saa nne ndivyo uko free masaa ya asubuhi. Alafu saa 8 jioni utaingia job. Hata sijui kama ni saa 8 unaingia job ama ni saa 10 ama ni saa 9.
Ilikuwa serious.
Joke ni nini?
Watu na joke na yeye.
Mkiwa na nani? Na huyu bebe wa kwanza ni wa wapi na anaishi wapi?
Huyo.
Na story ya clinic imetokea wapi?
Shida hapo tu.
Na si uniambie basi story ya clinic imetokea wapi?
Shida hapo tu.
Si useme tu mara moja si wangu hivyo tu.
Sisemi, ni siri yangu, sisemi.
Siri yako, kwa hivyo mimi nalea mtoto mwenye si wangu, si ndio?
Mtoto ni mtoto.
Sijakataa. So mimi nalea mtoto mwenye si wangu.
Mtoto ni mtoto.
Mimi nalea mtoto mwenye si wangu.
Mtoto analeangwa na wazazi wangapi? Wawili. So
oh, juu nishaingia hapo hivyo na mimi sasa nilee.
Huwezi jua kama ni wako ama
Bro, umefukuza bibi yako juu ya kitu hakuna.
Hata huyu lazima aende, huyu lazima aende.
And then sasa umefukuza huyu.
Hata huyu lazima aende.
Na ulikuwa unajifanya hapa venye mnapendana na yeye.
Uende.
Siendi.
Amka hadi uende, mimi sikutaki. Hata hiyo mimba lazima utainini.
Siendi.
Hiyo mimba lazima.
Oh.
Wewe enda, mimi sikutaki.
Siendi.
So unafanya nini kwa nyumba yangu?
Siendi. Na nimeketi. Siendi na siendi.
Na basi tu explainia basi kamera ni nini? Suongee, ongea,
Ongea, siongei.
Unasikia mimi lazima utaniambia story ya clinic ni ya nani?
Mimi Mungu.
Uongee. We, cheki, amka uende, mimi sikutaki, mimi sikutaki.
Siendi.
Wewe enda mara moja.
Siendi.
Hii kitu ukai. Wewe enda mara moja tu.
Viti ni mingi, si ni Hii pia ni kitu.
Enda mara moja. Hiyo kiti ni wewe ndio ulinunua?
Si ndio?
Cheki, si usonge tu, safisha tu uende tu kejani kwenyu. Mimi sikutaki.
Huku ni kwangu. Stoki.
Kwako mkiwa na nani?
Kuna umemchiti na bebu mwingine.
Stoki.
Kwanza stories za clinic.
Stoki.
Clinic.
Stoki.
Anaenda kuangalia mtoto venye anakaa.
Stoki.
Na anakuambia nini? Kwani mimi kazi yangu ilikuwa gani hebu? Kazi yangu ilikuwa gani?
Atuelezee.
Utoki, si useme basi kazi yangu ilikuwa gani?
Stoki.
Sasa utoki ni kusema nini? Si useme mara moja.
Siendi.
Unakatalia kwangu? Unadhani huku ni kwako?
Kwangu.
Huku ni kwako?
Wangu.
Cheki wewe safisha.
Nachukua hizi viatu. Nichukue hizi viatu.
Enda kijani kwenu, usirudi huku. Safisha, enda kijani kwenu, enda kijani kwenu.
Nitakuibia hizi viatu.
Unafanya nini huku?
Nitakuibia hizi viatu.
Enda.
Guy. Sasa mnavurugana.
Huyu ananiambia nini?
Na mlikuwa mnapendana.
Tunapendana naye na nani? Msichana mdogo hivyo.
Mdogo wewe ukilala na yeye bro, hata wewe sasa umenikasirisha.
Hadi usiniambie.
Uki nini na yeye si ulikuwa unajua ni mdogo.
Huyu ni mdogo ananiambia nini? Unaona stories zenye ananiambia hapa hivi za clinic, hizo ni kusema nini? Hizo ni kusema nini? Mimi huwezi kaniambia ndio kitu saa hizi. Mimi nijikalisha hapa peke yangu saa hizi.
Sasa bora umenifungia, nifungulie mimi nitoke niende.
Toka hadi wewe, toka hadi wewe, safisha peke yako.
Nifungulie niende. Sasa kuniambia ati oh, nini?
Toka uende. Hata ukisikia kesho utakuja ukuje tena.
Nikuje nifanye nini na umeniambia nitoke?
Kwa mimi hamunisaidii,
Sawa, unaniambia nikuje nifanye nini?
hamunisaidii mimi.
Ma, mi siwezi kuja mimi bro.
Safisha.
Umenibo.
Enda.
Guys, twendeni.